Asante kwa kututazama Ngosha TV Magazeti Mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay. Naam, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, Blue Monday, tarehe ni 25 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, leo tunakufungulia kurasa na gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba 11 wachukua fomu CCM ubunge uko Ngorongoro. Hiyo ni watu 11 wachukua fomu za CCM katika kugombea ubunge uko Ngorongoro. Kiundani zaidi ni wakina nani wametoka sehemu gani, utaipata hiyo taarifa katika ukurasa wa 4. Hapa nasema Dr. Mpango aonya mawaziri na manaibu. Huyo ni Dr. Mpango aonya mawaziri na manaibu. Pia tena taarifa utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema wafanyakazi 6 TANESCO wafa ajalini. Hiyo ni ajali iliyotokea, wafanyakazi 6 wa TANESCO wafa ajalini. Kiundani zaidi na hiyo taarifa ya kuhuzunisha utaipata katika gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa 2. Hapa nasema Ndayishimiye ashukuru TPA kurahisisha biashara. Hiyo ni Rais Ndayishimiye ashukuru TPA kurahisisha biashara. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba rekodi ya Simba yavunjwa. Hiyo ni rekodi ya Simba Sports Club yavunjwa. Huko nako polisi yaiengua Yanga kileleni. Hiyo ni polisi ya iengua Yanga kileleni. Ni vipi ukizama ndani gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa napo kiundani zaidi. Hapa nasema kwamba twende tuangalie gazeti lako ili la Nipashe. Nipashe kabisa, ikiwa ni siku nzuri, siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka ni 2021. Nipashe kurasa zako za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba ujenzi daraja la JPM wadaiwa kuhujumiwa. CCM yasema madai hayo ya mradi huo wa bilioni 700 lazima yachunguzwe. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 2, ujenzi wa daraja la JPM wadaiwa kuhujumiwa. Okay, naam. Hapa sema Rais Ndayishimiye aipongeza CRDB kuimarisha uhusiano. Upi ukizama ndani unapata taarifa pia katika ukurasa wa 2. Okay, hiyo ni gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Salah asema nipo tayari kustafia River. Huyo ni Mohamed Salah asema yuko tayari kustafia huko River. Hao wanasema nao Azam FC basi akili kwa Yanga. Au ni Azam asema kafu basi akili kwa Yanga. Okay, Simba nayo Sports Club yakatwa mtama, yaangukia shirikisho Afrika. Galaxy yavunja rekodi ya wekundu hao ligi ya mabingwa kwa Mkapa. Huku nini? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa nayo kiundani zaidi. Okay, twende tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa nao linaanza kutujuza kwamba mitihani ya uuguzi ya vuja. Mitihani ya uuguzi ya vuja, wanafunzi walitumiana kwa WhatsApp na Telegram. NECTA yashtukia mchezo, serikali yakiri kuna tatizo. Mitihani ya uuguzi ya vuja. Taifa nao pia ukizama humu ndani katika ukurasa wa 4 gazeti lako la Mwananchi unapata hiyo taarifa nayo kiundani zaidi. Hapa nasema kwamba upungufu wa mbolea tishio balaa la njaa.
Upungufu wa mbolea tishio bara la njaa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sema shilingi bilioni 200 kukopesha wadau sekta ya madini. Okay, amesema kwamba uamuzi wa Jaji Siyani hatua kwa hatua tatu. Okay, uamuzi wa Jaji Siyani. Hapa sema tena sababu wanaume kuathirika zaidi tatizo la afya ya akili. Ukizama ndani katika ukurasa wa 6 unapata tena hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Biashara United yaamua kuifuata Mbeya City. Okay, huko nako Galaxy yavunja rekodi ya Simba Sports Club. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi, Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Tambwe aanza kulialia. Huyo ni Tambwe aanza kulialia. Hapa nasema chekeni, sisi bado tupo. Huyo ni Simba yaangukia shirikisho, Galaxy yatibua rekodi Dar es Salaam, Mo avunja ukimya. Ni upi? Ukizama ndani utazama utapata taarifa nayo kiundani zaidi. Okay, naam. Hapa inasema EFL kesho Jumanne ni Arsenal vs Leeds, ambazo hiyo game itapigwa saa 3:45 usiku katika viwanja vya Emirates. Huko nako Biashara United ya sepa usiku huko Dar es Salaam. Okay, hapa napo wanajangwani wanasemaje? Yanga yashtuka, yashtuka nini? Ya bana mastaa Nabi kutesti kwa maafande. Nabi kwa testi kwa maafande. Ilo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tukiligeuza nyuma upande wa michezo, inasema kwamba Kane kaeni mbali, mawakala wapashwa ole yupo sana Manchester United. Okay, naam, hilo ni gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Twende gazeti la Majira, gazeti la Uhuru kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba rushwa bado kikwazo katika kukabiliana na ukatili. Rais Samia ataka uteuzi zilete uwajibikaji. Okay, serikali nayo yaipongeza kampuni ya Jatu PLC. Okay, naam, vigogo manispaa Kigamboni kufikishwa mahakamani Dar es Salaam. Yumo AG, mkurugenzi DC ni katika sakata la mfanyabiashara kudai kufutiwa umiliki wa ardhi, afikisha kilio chake kwa Samia. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira kwa upande wa michezo wa burudani hapa inatujuza kwamba Simba watupwa nje klabu bingwa Afrika. Okay, hiyo ni timu ya Simba Sports Club yatupwa nje klabu bingwa Afrika. Okay, timu za Wizara ya Sanaa za ng'ara Shimwi. Okay, naam, tuachane hilo gazeti mezani na kuletea gazeti la Uhuru. Uhuru ukweli daima. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Shaka awaonya watumishi vimeo. Huyo ni Shaka awaonya watumishi vimeo. Hapa anasema kwamba maagizo ya Samia sekta ya habari, maagizo ya Samia sekta ya habari, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hayo maagizo ya Samia sekta ya habari, ataka pia itendewe haki na watendaji wa wizara baada ya marekebisho. Pia amesema ni wakati akiwaapisha mawaziri naibu mawaziri wajumbe wa neki. Pia waziri mkuu naibu spika nao watoa nasaha zao kwa viongozi. Okay, hiyo ni Rais Samia ataka atoa maagizo ya Samia sekta ya habari.
Nasema kasi ya utendaji bandari Dar es Salaam ya mkosha Rais Ndayishimiye. Hiyo ni kasi ya utendaji bandari Dar es Salaam ya mkosha Rais Ndayishimiye. Makada 17 CCM wajitokeza kutaka jimbo la Ngorongoro na kina nani nao pia makada 17 utawapata katika gazeti lako hili la Uhuru katika ukurasa wa 6. Dr. Mpango naye aonya viongozi wasioshirikiana wizarani. Okay, gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani nasema 2-0 matokeo ya Simba iliyopata ugenini katika mechi ya kwanza dhidi ya Galaxy. Simba yaangukia shirikisho Afrika ni baada ya kufungwa 3-1. Huko nako Simbu awa kinara Rock City Marathon. Huyo ni mwanariadha wa Tanzania awa king'ara huko Rock City. Okay, naam, twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba Samia asisitiza uwajibikaji. Awataka viongozi aliowateua kuwajibika kwa wananchi ili kuleta tija. Makamu wa rais na waziri mkuu waungana naye kuwafunda viongozi. Okay, hapa sema siku 65 za moto zilizobaki kabla ya vigogo wanaolalamikiwa kuhalalisha uvamizi wa ardhi kupelekwa mahakamani. Waliojenga majumba kwenye viwanja vya Robert Matumbo Joto. Okay, siku 65 za moto. Kwa hiyo mtandao nao wa wavamizi wa mashamba ya watu viwanja hadharani. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, hilo ni Jamvi la Habari. Uranga Hilela pa. Uranga Hilela pa, huyo ni waziri wa madini Dr. Doto Biteko atoa ushuhuda wa biashara ya madini Mahenge, asema mwaka 2018 biashara ya madini wilayani Lianga kuwa chini ya milioni 20 huku mwaka jana ilipata hadi kufikia bilioni 2.8. Pia aeleza dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan katika madini yanayotoka wilayani humo kuwanufaisha wenyeji kwa kuhakikisha ujenzi wa viwanda kwa kuongeza thamani ya madini. Pia DC Ngolo Malenya aeleza fursa lukuki za uwekezaji wilayani Ulanga. Okay, tukiona hapo katika habari picha. Jamvi la Habari tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Ndayiragije kocha wa kwanza kufukuzwa ligi kuu msimu huu. Okay. Hapa nasema kwamba Dr. Mpango atoa maelekezo ya kuboresha Shimiwi. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuletea siku ya leo, siku ya Jumatatu kabisa, Blue Monday, ikiwa tarehe ni 25 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara na taarifa zetu za habari za hapa na pale. Basi natakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.